Unatajwa kwamba upo mkwamo kama ulivyozungumzia. Kuna watu kadhaa wamekuwa wakitoa maoni sasa kwamba kuna watu wanaotaka kwamba kuwepo na maridhiano na wengine hawataki kufanyika kwa maridhiano. Sijui wewe uko unazungumziaje hizi kauli za watu wawili?
Kimsingi hakuna ambaye hataki maridhiano. Wanaokataa maridhiano hawakatai maridhiano yenyewe, wanakataa usanii uliopo. Ili kuwepo na maridhiano ni mpaka yafanyike mambo ya msingi ambayo ni pamoja na kufanyika kwa uchunguzi huru katika mauaji ya Oktoba 29. Walioshiriki kuua na kuamrisha mauaji ya Watanzania wajulikane. Kuwepo pia na kuweza kukubaliana mchakato wa namna, yani hiyo timu inayohusika na hayo maridhiano iwe inakubalika na watu wote. Baada ya hapo watu waombe msamaha. Wakishaomba msamaha ndio maridhiano. Sasa tunakubaliana sasa tunakwendaje katika hatua ya ili kurekebisha haya mambo. Ndio tunasema kwamba sasa tufumue katiba yetu, tufumue tume yetu ya uchaguzi, tuende katika hali ya uchaguzi tukiwa na tume huru ambayo inaungwa mkono na Watanzania wote na ambayo inasimamiwa na katiba. Hayo ndiyo maridhiano yenyewe, lakini sio haya ya rais ambaye anatuhumiwa, serikali yake inatuhumiwa, chama chake kinatuhumiwa katika mauaji ya 29 Oktoba, alafu yeye ndo aunde tume ya uchunguzi, yeye ndo aunde tume, si tume ya namna gani, aunde na tume ya maridhiano. Sasa hayo sio maridhiano, hayo ni kiini macho. Wewe unatuhumiwa kwamba chama chako, serikali yako mnahusika kuua watu ya Oktoba 29, mnahusika kupora uchaguzi, mnahusika na utekaji, alafu we mwenyewe ndo uunde tume ya kupendekeza hayo maridhiano. Maana yake hiyo haitakuwa ni maridhiano, itakuwa tu ni kujisafisha we mwenyewe.
Kwa hiyo unatamani hao wajumbe ambao watakaosimamia maridhiano wapatikane kwa namna gani?
Kwanza kabisa ni hivi, kukitokea uchunguzi huru na wa haki, alafu waliohusika wakakiri makosa kwamba tulihusika, tulikosea. Baada ya hapo tukubaliane sasa kwa pamoja tunatokaje mahali hapa, ndipo tunaunda wote kwa pamoja tume inayokubalika na kila mmoja, na hiyo tume isiwe chini ya rais, iwe ni tume ambayo iko huru. Sasa ikiwa tume ambayo iko huru, wajumbe wale wakipendekezwa watakubalika na watu wote, na yale watakayoyatoa na kuyaamua yale yatatekelezwa. Ndio wajumbe, haijalishi hata ukichaguliwa wewe kuingia katika ile tume, hata nikichaguliwa mimi kuingia katika ile tume, lakini kama ni tume ya rais, mwenyekiti wa CCM, itakuwa haina meno, anaweza akaiamrisha wakati wowote. Watu wanataka tume kama ile Afrika Kusini ambayo hata rais hana mamlaka nayo. Sasa tunaiundaje hiyo tume? Ni lazima kwanza kuwepo na hiyo misingi, tunajenga hiyo misingi. Kuna nchi zingine kama mmeshindwa kuelewana kabisa, mnaita jumuiya ya kimataifa inawasimamia. Jumuiya ya kimataifa inasimamia nchi nyingi. Hata Nyerere kule Rwanda na Burundi walivyokuwa wamegombana, Nyerere alienda kuwa msuluhishi kwa sababu aliheshimika, alikubalika na pande zote. Kwa hiyo na hapa Tanzania ikitokea mambo kama haya, wako viongozi ambao wanakubalika. Akina Thabo Mbeki ni watu ambao wanaheshimika, lakini ni lazima hiyo tume isimamiwe na taasisi huru, aidha Umoja wa Mataifa, katika hali ya namna hiyo.
Lakini kwa muundo wetu wa nchi zetu za Afrika nadhani inawezekana hiyo kaunda tume ambayo haiko chini ya rais licha.
Inawezekana. Afrika Kusini walikubaliana wakati Nelson Mandela ametoka gerezani, Alikuwepo rais, kilikuwepo chama, ilikuwepo serikali, lakini wakaunda tume ambayo haikuwa chini ya rais. Walikubaliana na lazima kuwe na katiba. Katiba ndio kila kitu. Hiyo kitu ni lazima katiba lazima ifumuliwe. Rais anyang'anywe madaraka haya ya kuteua watu wake kuwaweka kwenye matume mbalimbali. Yeye katiba itamruhusu kuwatamka tu, maana watapendekezwa na watu wengine, yeye anawatamka tu, na hataruhusiwa kuwafukuza, kuwanyang'anya na nini. Kitakachokuwa kinawafukuza wale ni mchakato wa kikatiba ambao akikosea anafukuzwa. Kwa hiyo hicho kitu kinawezekana. Nchi nyingi zimefanya. Mbona Kenya wana tume huru ya uchaguzi wako, na rais anateua, anaweza kumteua jaji, lakini hana mamlaka ya kumfukuza. Tatizo liko kwenye katiba. Ndio maana watu wanasema kwamba tubadilishe kwanza katiba, tuondoe vile vipengele ambavyo vinampa mwenyekiti wa CCM ambaye ndio rais pia kuteua watu na kuweka watu kwenye matume ya aina mbalimbali.